Kubwa kabisa nikiri, na hili nitalisema kwa nguvu zangu zote, hao ng'ombe wanaoleta taharuki mpaka watu wanauana ni ng'ombe kutoka mikoa mingine, sio ng'ombe wa Morogoro na wala sio wafugaji wa Morogoro, kwa sababu hawa wakulima na wafugaji wa Morogoro wanafahamiana, wamekuwa wakiishi humu siku zote na ni ndugu. Lakini yanapokuja makundi makubwa ya ng'ombe 3,000, 5,000, 7,000 kutoka maeneo mengine, ndiyo taharuki inayotokea, na hawa ndio tunaotakiwa kudhibiti kwa nguvu zetu zote. Kila watu wakabiliane na ukame kwenye eneo lao walipo, sio waje Morogoro, kwa sababu wanapokuja ndio wanaleta taharuki na mauaji. Sasa hili halitofumbiwa macho. Kwanza nitamke, hakuna mwananchi anayeruhusiwa kuchukua sheria mkononi ya kuua mwingine eti kwa sababu kaingia mahali fulani. Sheria mkononi hairuhusiwi. Na kwa sababu hiyo tuliokamata jana wote watafunguliwa mashtaka, kwa sababu ndio waliokutwa eneo la tukio. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa ni sehemu ya mapambano au ya mapigano. Kilichotokea tu ni kwamba nani kamwahi mwingine, lakini wote waliokuwepo eneo la tukio wote wanaingia kwenye kundi la uhalifu. Wote wamefanya uhalifu kwa kusababisha mapigano, wamejichukulia sheria mkononi, wakasababisha vurugu na wakasababisha watu wakapoteza maisha, na kwa sababu hiyo wanastahili kuchukuliwa hatua. Hata wale ambao ni majeruhi tunawatibu, wakipona watakuwa na tuhuma, watakuwa wana mashtaka ya kujibu. Kwa nini walichukua sheria mkononi? Kwa nini walianzisha mapigano? Tukianzia kuchukua mfano kwenye makundi machache, hii hali itakuwa haijirudii. Nataka kuona hili linakuwa tukio la mwisho la mauaji Morogoro. Tangu nimekuja na miezi 3, lakini hakuna hata siku moja nimelala masaa 8. Nikilala masaa mengi ni 3. Usiku kucha ni simu za wafugaji na wakulima kila mahali. Sasa niwaambie wafugaji popote mlipo, Morogoro si mahali pa kukanyaga. Tukiwaona tuna makundi yenu ya ng'ombe tutawakamata, mrudi mlikotoka. Kila mtu anapaswa kuishi alipo. Ule uhuru wa kusema kwako ni Simiyu lakini malisho yakikauka utahamia Morogoro, sasa ifike mwisho. Kama ni wa Simiyu tutakurudisha Simiyu kwa gharama zako. Kama ni wa Dodoma tutakurudisha Dodoma kwa gharama zako. Kama ni wa Manyara tutakurudisha Manyara kwa gharama zako. Hapa Morogoro watabaki wafugaji waliosajiliwa Morogoro kuwa ni wakazi wa Morogoro. Tatizo la ukame liko nchi nzima, hakuna mahali kwingine mna haki ya kwenda kumaliza. Sasa hivi wafugaji wengine wanakata mpaka minazi kwa sime, wanakata migomba kwa sime, wanawapa ng'ombe wale. Hii haikubaliki na haiwezi kuruhusiwa kuendelea, na hatuwezi kuendelea kuona kila siku watu wanakufa eti kwa sababu tunataka kurundika ng'ombe. Ng'ombe wamekuwa wengi. Mfugaji mwenye busara kwa sasa ni yule ambaye atauza ng'ombe wake aweke fedha benki. Kama una ng'ombe 2000, uza ng'ombe 1000, 1500, weka fedha yako benki. Wakati wa msimu mzuri utanunua ng'ombe wengine. Kuendelea kurundika ng'ombe, huna pa kuwaweka, huna chakula cha kuwalisha, hili pia ni kosa, na hatutokuruhusu waumize wengine kwa maslahi yako. Na sasa hivi naziagiza kamati za ulinzi na usalama ya mkoa na zile za wilaya, mtu yeyote anayeelekeza ng'ombe wake mashambani akamatwe na awekwe ndani bila kujali wale ng'ombe wataangaliwa na nani. Hiyo haitotuhusu. Narudia tena, mfugaji yoyote anayeelekeza ng'ombe mashambani akamatwe mara moja. Lakini nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi kubwa uliofanya. Najua jana umekesha usiku kucha ukiwa na RPC site eneo la tukio, umekuwa askari mahiri, umekwenda mstari wa mbele na kupongeza sana. Lakini pia nimepata taarifa kwamba umewasimamisha wale watendaji kwa sababu waliruhusu hayo makundi na waliwahifadhi kwa zaidi ya wiki nzima. Sasa mimi niagize tu kwamba wale sio wa kusimamisha, wale ni wa kufukuzwa. Nenda kakae na baraza lako la madiwani, malizieni taratibu zilizobakia kuwafukuza kazi, hatuwahitaji tena. Dasi simamia zoezi hilo mara moja, hatuwahitaji tena. Na tutaendelea kufukuza watendaji wote ambao wanapokea rushwa za wafugaji kutoka nje ya Morogoro kuja kutuletea matatizo.